Mbele ni Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto na nyuma yake akiongozwa na kocha Angel Migueli pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa nyuma hapa namuona Zawadi Mauya, namuona nani na baadhi wengine, namuona Salum Abubakar Shwaboi, Boniface Metacha Mnata, na wachezaji wengine wakiwa sasa ndio imefika zamu yao kwenda pale katika jukwaa na kuveshwa medali kama ni zawadi ya mshindi wa pili katika ngao hii ya jamii. Naona medali nyingi sana zinavuliwa, watu hawataki kuveshwa medali. Namuona sasa ni Salum Abubakar Shaboya pamoja na Dickson Job, huyo ni Mudathir Yahya, huyo Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, namuona Metacha Mnata pamoja na Hafidhi Konikoni. Namuona Dickson Job ndo huyo sasa akiwa anafika nyuma ya Clement Kibabage pamoja na muona huyu ni Yao Kouassi, Clement Mzize, Joyce Lomalisa, namuona Crispin Ngushi, wote hawa wakiwa katika msafara kwenda kuchukua. Namuona waziri wa burudani Skudu Makudubela akiwa amevaa masweta na makoti huku akiwa na majeraha ambayo aliyoweza kuyapita. Huyo ndio Skudu Makudubela, nyuma ya Fred Gift kutoka pale nchini Uganda. Namuona Jesus Moloko, huyo ni Kennedy Musonda pamoja na Khalid Aucho, huyo ni Abdullah, kwa majina lingine wanamuita Baka. Huyo ni na baadhi ya viongozi wengine wakiwa wanamalizika malizika kwenye msafara huu wa kupokea medali ya mshindi wa pili. Namuona sasa huyo ni Max Mpia Nzengeli, huyo pamoja na nyuma ya Jonas Gerald Mkude, na huyo ni makamu wa rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African, Haji Arafati au Arafati Haji, pamoja na mratibu wa kikosi hiko cha Yanga Mzee Hafizi pamoja na meneja wa klabu hiyo Walter Harrison. Sasa huyo ndiye wa mwisho kwenda kumaliza msafara huo wa kwenda kuchukua medali ya mshindi wa pili. Sasa pale ni pozi la kupiga picha baada ya kuchukua hizo medali zao na kikivaa, wakiwa sasa wamekaa pale kwa kusubiri picha ya pamoja na kushukuru kile ambacho kilichoweza kutokea hapa. Naona klabu ya Simba na wao pia wakiwa wanajiandaa kwenda kuchukua medali yao pamoja na kombe lao. Kule namuona msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali akiwa anawafuata mashabiki wa Simba kwenda kuwapongeza kile ambacho walichokiweza kukipata siku hii ya leo. Namuona afisa habari na mawasiliano Ahmed Ali kwa mbali kabisa kule, hao sasa Yanga wakiwa sasa wanaondoka baada ya kuvaa medali yao na baada ya kupiga picha. Sheria na kanuni za soka hauruhusiwi kutoka mpaka uone wapinzani wako wakikabidhiwa kombe na mpaka wamalize kushangilia, alafu baada ya hapo sasa ndio wanaruhusiwa kuondoka. Namuona mbele kabisa, namuona Mohamed Hussein Tshabalala au Hussein Mohamed Tshabalala pamoja na Ino Kinunga Banka, huyu ni Jans Otis Baleke wakiwa wanacheza mziki. Namuona kocha msaidizi anamfuata Jan Otis Baleke. Namuona Jose Mourinho Luis Jose Miquissone pamoja na Ali Salim. Nyuma namuona Fabrice Ngoma, Moses Phiri, Kennedy Juma, namuona Chota Clatous Chama pamoja na Shomari Kapombe, namuona Aubin Kramo, Sadio Kanouté, Israel Patrick Mwenda pamoja na Che Malone Fondoh nyuma wakiwa wanajiandaa. Yule namuona Osman Kazi na yeye pia yuko hapa, na namuona pia naona Kibu Dennis na Hussein Abel. Hussein Abel huu ndo msimu wake wa kwanza tangu alivyoingia Simba na leo ni kwa mara yake ya kwanza anaivaa medali. Hussein Abel alikuwa anaichezea kikosi cha Tanzania Prison na vile vile kikosi cha KMC watoza ushuru hawa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo Hussein Abel amekuja na mguu mzuri kweli kweli. Leo ni siku yake ya kwanza akipokea medali hiyo. Baadhi ya viongozi wengine nao pia wakiwa nyuma kabisa, huku namuona CEO wa klabu ya Simba Iman Kajula pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Nyuma Kabisa namuona kapteni nahodha John Raphael Bocco, mbele yake ni kocha Robertinho Oliveira naye pia akiwa katika msafara huo. Mbele ya Robertinho ni mratibu Abbas naye pia yuko hapa, na mbele ya Abbas mratibu pale namuona afisa habari na mawasiliano klabu Wekundu wa Msimbazi akiwa wanateta jambo, akiwa anapiga selfie na kocha Robertinho, na huku Robertinho akiwa amevaa mawani kwa kufurahishwa na hiki ambacho kilichotokea siku hii ya leo. Pale jukwani namuona Saido Ntibazonkiza, namuona Andre Will Onana, ile naye namuona mtunza vifaa Jean Othos Baleke, huyo ni Daniel Cadena. Huyu alishawahi kuifundisha klabu ya Azam wana lambalamba kuwa kama kocha wa magolikipa, lakini mwisho wa siku alikuwa kocha mkuu wa kikosi hiki kutokana na leseni aliyokuwa nayo Ongala. Ule alikuwa leseni yake ilikuwa ndogo. Namuona Daniel Cadena akiwa anacheza na kocha msaidizi pale namuona daktari wa klabu ya Simba, namuona dokta huyu wa viungo, namuona pia na viongozi wengine. Yule namuona mwana science na mpira ambaye alikuwa katika taifa la Kenya na klabu ya pale nchini Kenya. Namuona Daniel Cadena na kocha msaidizi wakiwa wanalifata kombe ama wanalifata ngao ya jamii, huku wakiwa na shamla shamla la kiherehere cha kuweza kulichukua hii kombe. Naona sasa wachezaji wa Simba wameshakaa pale katika ile sehemu ambayo imeandikwa ngao ya jamii 2023 ambayo wamechukua wekundu wa Msimbazi. Msafara wa wachezaji ambao wanaoshangilia pale ni Jean Othos Baleke, namuona Onana kwa mbali kabisa anakicheza Kikameruni. Daniel Cadena na kocha msaidizi sasa wanarudi katika mjukwaa hawa. Sasa namuona Inonga anamfukuza pale Jean Othos Baleke angomba atoke pale mbele. Sasa ni zamu ya CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula. Namuona afisa habari na mawasiliano. Hii ni medali yake ya kwanza tangu alivyoingia klabu ya Simba, ukiachana na ile medali ambayo aliyokabidhiwa kule Zanzibar katika kombe la Mapinduzi. Hii ni medali yake ya kwanza katika ufunguzi huu wa ligi ya Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League, na huku akicheza na kuyarudi akiwa na furaha kwelikweli. Sasa ni zamu ya kwenda kuchukuliwa mwali na kuletwa pale pale jukwani. Namuona rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia pamoja na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma ama Mwana FA, na pia namuona katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Tanga. Wote hao wakiwa katika jukwaa na wakisubiri utaratibu ambao wa kwenda kuchukuliwa yule mwali pale alipokaa na kukabidhiwa kwa kapteni nahodha John Raphael Bocco. Naona rais sasa Wallace Karia anaenda kulichukua kombe na huku akiwa analitoa kwa ubora zaidi. Sasa huyo Wallace Karia anampelekea sasa kapteni nahodha John Raphael Bocco, moja mbili, anamkabidhi. Huyu ni mkuu wa mkoa ama ni mkuu wa wilaya hapa Tanga, nitapata kujua zaidi nini ambacho kinachoendelea hapa. Sasa anakabidhiwa captain pale nahodha huyo John Raphael Bocco. Bocco analipokea bila hiana, analichukua kombe na wanapiga picha pale na kiongozi. Sasa baada ya hapo sasa tusubiri Bocco ataenda wapi. Bocco sasa akiwa anapiga picha pale na kiongozi wa mkuu wa wilaya huyo wa jimbo hili ama mkoa huu wa Tanga. Sasa Bocco safari akielekea katika mkusanyiko wa watu sasa. Haya, akiwa sasa afisa habari yuko mbele pale, mbele ameenda Shaban, ameenda Hussein Mohamed Hussein Tshabalala. Haya, moja, mbili, tatu, wakiwa wanaelekea mbele pale. Tunasubiri waliinue pale, naona wanaanza kulihesabu. Moe nawa ni mabingwa wapya wa kombe hili la ngao ya jamii 2023. Siku hii ya leo limeweza kutamatika hapa mkoani Tanga baada ya kuweka kambi takriban ya siku 7 tangu pale yalipoanzishwa matangazo haya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Mchezo wa kwanza ufunguzi wa kombe hili la ngao ya jamii, Dar es Salaam Yanga African walikutana na Azam wana lambalamba. Yanga waliweza kupata ushindi wa mabao 2. Mchezo wa pili tarehe 10 Simba aliingia dimbani kucheza na Singida.